Lakini Dyana Cods, si ujiheshimu kidogo we Mjaluo. Unabishana nini na Maandy? Maandy hayuko level yako. Wewe dema anakuanga chini na mimi huwaambia. We Maandy ni enzi ya Gengetone, Arbantone. Maandy ni mbogi ya kurukia ma remix. Sio ndo kitu Maandy amekuwa akifanya. Niambieni ngoma moja ya Maandy ile iko na akili. Maandy, unajua kuna ile ngoma msanii anaweza kuwa nayo useme huu ni msanii. Maandy hawezi ona Dyana Cods. Dyana Cods ako na ngoma kubwa kushinda moja hivi, kushinda ngoma zote za Maandy. Na mimi nashangaa Dyana Cods, ni nini unabishana na huu dem? Unajua nikiona Dyana Cods akibishana na Ssaru hapo kidogo, Ssaru anakuanga mnoma, lakini Ssaru kitu moja hamjui juu ya Ssaru, Ssaru ni mdem mwingine mpoa. Apart from kuwa msanii, Ssaru anajiheshimu. Ssaru si mtu anapenda conflict, ni mtu laid back. Shida yake ni na kuweka watu wa family kama manager. So nikiona Dyana Cods anabishana na Ssaru, hiyo nda understand, naipata. Lakini Maandy hakuna ngoma gani? Na si kwa ubaya, ile tunaweza sema ni mziki. Dyana Cods niliwaambia anaweza rap na anaweza imba. Dyana Cods anaweza imba kushinda Maandy. Maandy haezi imba. Maandy ile track ashaikuwa nayo kubwa imetengenezwa na Metro na zinahitiji tu. Niliwaambia kuna track zingine tu ni za watu fulani wa Nairobi, alafu zinaisha. Hakuna track ya Maandy ishaipitisha 3 months. Unaget? Na tena kitu ingine mnafaa kujua, Dyana Cods ameshindia nayo Maandy, na mnaweza uliza mtu yoyote ule ashaikutana na Maandy. Kiburi. Kasichana kanajichochaga kanajionaga na wapi. Dyana Cods ni mhambwe. Watu wote washameet Dyana Cods. Sawa, anavaaga kaa chura, lakini ni mhambwe. Nanipata ile ukimeet hivi, wacheni na hii kierere yako nayo kwa social media. Sahii ako mashada akibishana na hao akiandika hizo vitu, because hao wasichana wote kusema ukweli, Dyana Cods amewashinda. Kitu wasichana wengine wamemshindia na si wengine. Hata Maandy nani, Dyana Cods unavaa poa kushinda Maandy. Mnakumbuka ile show ile jeans Maandy alikuwa amevaa ya best yake Breeder na zile viatu kubwa kubwa na top ingine? Maandy alikuwa anakaa nini, Frodo wa nini inaitwaje, wa Lord of the Rings. Unajua, yani tukikaa hivi tuseme tu kweli, Dyana Cods, Maandy umemshinda hadi kuvaa, because wewe hujaivaa nguo zinakaa Frodo, unakaanga clown. Umeshinda huyu mtu kuvaa, umemshinda kuimba, unabishana naye ya nini? Dyana Cods uko na akili mzuri, lakini nakwambia Dyana Cods kila siku, punguza mashada, punguza mashada. Unanipata? Kuna watu wengine Dyana Cods, mimi napenda uko na talent na naomba Mungu sana hii 2026 zile vitu nimekuwa nikikwambia Dyana Cods utarekebisha. Naona mi ni mtu na kuheshimu, so tafadhali ile heshima nimekupatia na pali nimekuweka kimziki kwa female artists hapa Kenya, usiniangushe. I get. Because shida ya Dyana Cods, tukiongea tu kweli na vile mlikuwa mmesema ni songwriting na kuvaa, lakini hakuna sauti. But kwa songwriting hatuwezi msaidia saa hii hadi atoke Wakadinali. Unaona? So Dyana Cods jiheshimu. Uko na ngoma ile ilivuka boda na tracks yako. Maandy ako na ngoma ngapi? Tracks zake. Zile amerukia za Arbantone sijui nini nini. Hiyo ni number one. Haya, Maandy amekaa relevant juu ya kudandia wasanii wengine. Dyana Cods hajafanya hiyo. Unaget? Hauwezi like hata like hauwezi compare talent ya Maandy na Dyana Cods. Maandy kwanza ameisha. Nani anasikianga Maandy? Maandy ako ngoma ya mwisho ya Maandy kali ni gani? Unaona vile Mungu ambia kuna mademu wengine pia ako kwa hii industry. Mtasikia walienda tu hivi hivi wakapotea wakaolewa ama alienda majuu. Maandy ni hao. Mziki yake imeisha. Unaona vile niliwaambia wale wasanii wengine career yao imeisha, hivyo ndo mziki ya Maandy imeisha. Because Arbantone hakuna, Gengetone hakuna, ni jeshi ya kina Dyana Cods. Dyana Cods pia amechangia kwa kutoa bongo. Unanipata? Maandy amechangia kwa nini? Eh. So nikiona Dyana Cods akibishana na Maandy najua tu ni mashada.
Najua na si Oga Obinna alisema Dyana Cods anavuta shada. Oga Obinna alisema ni BN na si Jalango. Hii mi nimesema because Dyana Cods alikuja na shada kwa life, na sisi wote tunajua anakula shada, jinjo, tei, hizo zitakumesa. Nawaambia hamwezi ona Saru hizi mabeef, hamwezi ona Saru. Mi kuna mi huambia, mi huongelea wasanii lakini siwachukii na si kuna wale na siwachukii lakini nawadharau, lakini kuna wale siwachukii, lakini nasema tu kweli. Saru kila saa nikiongea juu ya Saru mu ongea ukweli, but Saru personality yake hivi umekaa na hivi, mi nakwambia upate Saru amekaa hapa, upate Dyana Cods amekaa hapa, upate Maandy amekaa hapa, si hao tuseme ni wasanii wote tu wa East nanipata uta have conversation ya maana na Saru, hata kama umkatia, hata kama unamkatia atakuchuja tu vipolite, yani si mrude nani, hata anakuanga mshy, hauwezi muongelesha Dyana Cods. Ndio sasa ako mashada tu hivi, hauta have conversation na Maandy. And if I'm wrong, mi nakwambia naweza waletea watu wale washaka na huyu dem, na mi namjua, kuna place ingine nilimuonaga, kuna vile yako kasichana kanaongea, alikuwa event fulani, nikajua hii ni Shebedu. Naona, but yeye pia Maandy ako kwa ile jeshi, nilimwambia chenchi chenchi chenchi, hakusikia because unaweza kosa kuwa na talent lakini uko na bidii, unajituma na umejisurround na watu right, career yako itaenda mbali. Maandy ni mjuaji kushinda kila mtu, yeah. Hata ukimuuliza anafanya ngoma gani, Gengetone, Arbantone, yeah. Maandy saa hii nikikuadvise, tafuta job Qatar, hii huwa ikiisha, hizo job za maid nini nini, tafuta. Mimi hiyo ndo advice tu naweza patia Maandy kutoka kwa roho yangu, na najua ni ukweli, because ukiendelea kufanya vitu vile unafanya, mziki yako wewe iendi mahali, wewe huendi mahali kimziki, hiyo nakwambia tu Maandy. Ukiendelea kufanya vitu vile unafanya huendi mahali, so anza kujipanga mapema. Unanipata Maandy? Anza kujipanga mapema, tafuta kazi Qatar. Hizi stori zikiisha, saa hii anza kupanga passport nini, job visa nini, utafute agent, eh, uende huko ukuwe maid upate pake yako, because saa hii show pia hakuna zile unaitwa. So mi sikwambii na chuki, nakwambia because nakupenda kama sister yangu mkubwa. Ni poa kuwa na plan B because kimziki mm-mm. Hata nikiwaambia saa hii kuna watu unaweza kutana nao hivi uwacheze ngoma za Maandy na wamjui, lakini ucheze ngoma tatu za Dyana Cods na wanajua hizo ngoma. Naipata Maandy hajai kuwa na ngoma ya iko na akili na stand out, hajawahi kuwa nayo, hajawahi. Tafuteni, eh. So Dyana Cods, jiheshimu we Mjaluo, waacha hiyo shada. Dyana Cods, ukivuta shada usishike simu because oh, unaharibu brand. Brand yako already iko wanting because ya kuvaa, lakini sasa uko mashada umeshika simu, sasa unaharibu brand kabisa.